Kuna hii programu yetu mpya ya mitihani kila siku ya Jumamosi. Kuna baadhi ya wazazi wameuliza maswali mazuri sana, wanataka wafahamu faida nini, mbona mitihani imekuwa mingi kila Jumamosi, kwa nini kila Jumamosi na isiwe kwa mwezi mara moja? Sawa, naomba nijibu kidogo kwa historia. Nakumbuka mimi nilipokuwa darasa la saba, nawaambiaga mara nyingi sana, nilifanya mtihani wa hisabati na kupata hisabati 7 ya 50. Lakini nini kilitokea katikati pale? Kila siku ya Jumamosi nilikuwa nafanya mitihani. Hivyo hivyo, mambo mengi mimi nafanya ni mkopo mwalimu wangu Ibunga. Kila siku ya Jumamosi nilikuwa nafanya mtihani. Ile mitihani nakumbuka kwa mwezi mmoja, kwa mitihani minne, kwa miezi minne, mitihani kama 16 hivi, kwa mpaka namaliza mwezi wa tano pale nilifanya mitihani kama 20. Lakini hapa katikati hizi Jumatano, Jumanne tulikuwa tuna speed test. Jumatano I remember. Lakini mimi mwenyewe pia kwa sababu nilikuwa na hasira, nilikuwa na mitihani vyangu wengi fanya tu, nikiona mtihani naufanya nampelekea mwalimu anasaishia, majibu yako pale chukua, nasaisha, naangalia nimepata ngapi, naendelea. Sasa hizi ndio faida za mitihani ambazo mimi nimekutana nazo. Faida ya kwanza, mitihani inakupatia awareness kwa sababu kuna format ya mitihani. Yaani format inatolewa na nini? Na NECTA. Format inafahamika mtihani. Mtihani inakupatia awareness ya maswali yanayokuja kwenye mtihani, most likely questions. Inatoa awareness. Kwa mfano mimi nakupa kesi moja, nilikuwa nasumbuliwa na maswali ya KDS. Washangaa KDS mlikosa leo. Hujalipata kwenye mtihani mlikosa. Wiki ijayo mlikosa. Lakini ile awareness inakufanya siku mwalimu akiingia kufundisha somo la mada KDS unakuwa very attentive. Kwa sababu gani? Nasema yes, leo anafundisha kile ambacho kinanisumbuaga. Una pay attention. Hiyo ni faida ya kwanza, inatoa awareness. Lakini faida ya pili, mitihani inaleta inaondoa hofu. Mitihani mara kwa mara inaondoa hofu. Kwa sababu msemo prior preparations prevents poor performance, mimi nimeuchukua kwa mwalimu wangu Ibunga. Ndio alisema P power 5 kwamba prior preparations prevents poor performance. Kabisa mimi imenitokea na nimeona. Inapoondoa hofu maana yake nini? Kuna muda mtu unakosa mtihani, unakosa maswali, sio kama uyajui, unayajua, ila kuna ile hofu ya mtihani. Kabisa swali unalijua, mimi nishakosa hadi kujumlisha kwenye chumba cha mtihani, afu ndio unapambana upate 50 50. Unashangaa umeenda umekosa kugawanya. Unakaa unajiuliza sasa hapa nafanyaje? Mbona hii swali jepesi ndio nishakosa hivyo. Sasa ile mitihani ya mara kwa mara ilikuwa inatupatia room ya kurekebisha makosa yetu haraka haraka. Unarekebisha makosa wiki ijayo nitakomaa nipate zote. Unaanza kwa makini swali la kwanza mpaka la 20. Unatulia. Unapiga vizuri tu. Unashangaa umekosa swali la 24 namba inayofuata. Unaanza kukaa chini kusema wiki ijayo. Sasa ile wiki ijayo kwa sababu zipo karibu karibu zinakufanya unakuwa imara. Na hii pia na mkopo mwalimu wangu Ibunga na inaendelea sasa hivi hapa. Nataka wanafunzi wakose lakini wajiulize tena wapambane. Ya tatu, mitihani hii ya kwanza tumesema inaleta awareness. Ya pili nimekwambia inaondoa hofu. Faida ya tatu sasa, mitihani hii inaleta ule utamaduni wa kujisomea, ili chachu pia mwanafunzi kujisomea. Kwa nini? Mwanafunzi anakuwa anajua wiki ijayo mimi nina mtihani. Hii inatusaidia sana, wiki ijayo nina mtihani. Kwa hiyo anapambana. Mimi nilisaidia sana kipindi kile, sema okay, nilikosa hii sana. Kwa maana sometimes mpaka unasoma hadi usiku kabisa. Ukijua kwamba kesho mimi Jumamosi na nini na mtihani. Kwa mtihani pia unaleta ile, unahamasisha tabia ya wanafunzi kujisomea. Natoa zawadi, I remember mwalimu wangu Boniface Ibunga pia alikuwa anatoa zawadi. Hivyo hivyo. Nikia kwa shilingi 500, 1000 ilikuwa ni hela nyingi sana. Kwa wale waliopata 50 50. Mimi nitakachoongeza ni kimoja tu, ambacho tumeongeza ni kwamba hata wale ambao wana upcoming mathematician wanatoka chini kwenda juu pia tutawapatia zawadi ili kuwapatia morali pia nao wapambane. Akiongeza 5 wiki hii tunampa zawadi, 5 wiki tunampa zawadi, hata 2. We need positive improvement. Kwa hizo ndio faida chache za mitihani ya mara kwa mara. Na nikwambie tu kwamba hapa kwetu sisi kila Jumamosi tunafanya, na gharama ya mwanafunzi moja kufanya mtihani, sababu tutakuwa na mtihani, tunakuwa tuna seminar, lakini pia yes, na ile program za kuwanyanyua nyanyua kama correction na nini, utachangia shilingi 20,000 pamoja na lunch hapo anapata umo umo. Program saa 3 inaanza mpaka saa 10. Kumbuka this one is very important. EveryChildiscapable. Wow, bye bye.